Okay, ninawasalimu katika jina la Yesu. Tumekuwa Mwanza, sherehe kubwa sana nzuri ya kanisa la Ukombozi, tumetimiza miaka 12. Kwa tulikuwa pale na baba yetu, basi tukiungana naye tukifurahia jinsi ambavyo alikuwa anatukumbusha jinsi ambavyo kanisa lilianza na hatimaye limefika hapa lilipo. Kumbe unaweza ukaanza vibaya na ukamaliza vizuri. Amen. Kwa hiyo kanisa kwa tumekusanyika pale karibia wachungaji wa makanisa yote ya Ukombozi na washirika wao. Kwa hiyo ilikuwa kitu kizuri sana. Watu walikuwa wamejaa hapo maelfu maelfu. Sijui tunaingia mara ngapi hapa? Mara tano hivi. Watu wamejaa, watu wamefurika. Oh, kila mahali huko ilikuwa ni mambo mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani, ilikuwa ni raha tu. Amina. Oh, kwa hiyo kanisa la Ukombozi limetoka mahali na limefika mahali. Limeanza katika hali fulani, lakini hapa lilipo sasa hivi basi ni Mungu amelifanikisha. Kama kanisa la Ukombozi limefika hapa, na wewe lazima ufike mahali fulani ambapo na unajua kanisa haliwezi kuwa linaenda alafu wewe ukarudi nyuma. Haiwezekani. Kama kanisa linaenda mbele, basi na wewe unapaswa uende wapi? Mbele. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Kwa hiyo tumekuwa pale, mambo yamekuwa mazuri, na pia tukawa na ufunguzi wa redio, kwa redio sasa nayo inafunguliwa rasmi kwa na baba yake na baba pale. Basi ilikuwa ni mambo mazuri kweli. Wale walioenda nadhani waliona mambo yaliyotokea kule. Amen. Kwa hiyo sasa tunaanza miaka mingine mipya baada ya kutoka kwenye miaka 12 sasa hapa tulipofika tunaanza upako mpya. Tunakwenda kwenye upako mwingine kabisa. Sasa sijui utakuwa tayari kutembea na huo upako. Mwambie jirani yako, uko tayari? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mafanikio yapo ni makubwa. Kanisa lilianza halina chochote kile, kwa halina kile chochote kile, lakini kwa sababu baba alikuwa amepewa maono na maono aliyashikilia, basi kitu ambacho mimi nilijifunza kule kitu kimoja tu. Alisema kanisa la Ukombozi limefika hapa kwa sababu gani? Kitu kimoja, alikuwa Mungu anasema alafu yeye anatii. Akaongea kitu kimoja ambacho mpaka leo mimi kimenistua sana, kwamba wengi wanaomba, wengi wanafunga, lakini hawako tayari kumsikiliza Mungu aseme. Na hata kama Mungu akisema hawako tayari kukubali kile ambacho Mungu amekisema. Basi ukishakubali maana yake unatii, ukishatii maana yake matokeo yanatokea. Sasa wengi leo hii tunafunga na kuomba, tunaomba sana, tunapambana sana, lakini kumbe tumeshindwa kitu kimoja tu, kumsikiliza Mungu alafu kisha kumtii kile ambacho Mungu anaongea. Kama wewe unaongea, basi na Mungu anaongea. Kama wewe unapeleka hoja yako kwa Mungu, basi na Mungu anaongeaga. Ukishatekeleza upande wako na yeye akatekeleza upande wake, basi matokeo yanatokea. Kwa kuna watu tuko hapa kama vile tumestopu, tuko mahali pamoja. Ni kwa sababu gani? Hatutaki. Kuna mambo Mungu amesema nasi, lakini hatuko tayari kutii. Na kutii ni ngumu kweli. Sasa akawa anaeleza baba yetu kwamba kanisa hili la Ukombozi limefika kwa sababu alikuwa anatii. Kwanza alitii huko alikoanzia, huko alikokuwa huko Kilimanjaro. Mungu akamwambia nenda wapi? Nenda Mwanza. Hiyo ni sauti ya Mungu ikaongea, nenda wapi? Mwanza.
Nimekupa mji wa Mwanza, nenda, ambapo huko hamna ndugu, hamna mtu wa kufikia. Akaenda kama yani hajui ni nani atampokea kule. Akaenda na akafikia mlimani, ni akaanza maisha ya huduma mlimani. Hebu fikiria kama asingetii ile sauti ya Mungu, maana yake kanisa la Ukombozi lisingekuwepo. Ndio wengi tuko hapa kwa sababu tunaomba na hatutaki kumsikiliza Mungu aseme, na akisema tutii. Wengine hata Mungu akisema tunaanza kukwepa. Oh, unajua hii sio sauti ya Mungu. Kumbe ni Mungu anaongea na wewe. Mwambie jirani yako, kilichokuchelewesha wewe kutokutii. Amina. Kutokutii, umeshaomba, umeshafunga, mwaka huu umeomba sana, si ndio? Lakini kipi ambacho kimekuchelewesha kutii? Kutii. Saa nyingine Mungu anaweza akasema achana na rafiki yako. Unaomba sana alafu Mungu anakuambia achana na huyo rafiki yako, hakuongezei chochote. Hapo inahitaji kutii. Usipotii unaweza ukashangaa unaendelea maisha ya kutokupiga hatua. Kwa sababu gani? Umekataa kutii. Kwa hiyo kutii ni ngumu kweli. Eti muulize jirani yako, kutii ni rahisi? Kwa hiyo hicho ndio nilikishika. Kumbe kanisa la Ukombozi halijafika tu hapa. Kumbe limefika kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anatii kila anachosema Mungu. Na Mungu wakati mwingine huongea kupitia watu. Kwa hiyo unapopiga magoti tu Mungu anaweza aka kutii. Maana gani? Kwamba kuna mambo mengine Mungu anaweza akawa anakwambia hayo acha hayo. Unaomba alafu anakwambia hicho acha hicho kitu hicho kinakuharibia. Kutii ndio kazi. Mwambie jirani yako, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Uko tayari kutii? Ha? Uko tayari kutii? Hata kuja tu kanisani kila katikati ya wiki unakuja unapiga magoti hata hapa. Na ile kutii. Uache huko uje hapa ni inahitaji utii. Utii wa hali ya juu sana. Kwa na kuambukiza roho ya utii iwe juu yako. Na kuambukiza roho ya utii iwe juu yako. Sema asante Yesu.